Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Mimi niko hapa na Mama Boko, tumekuja kuyazungumza yale ya kimichezo na burudani. Mama Boko, uko poa?
Nashukuru Mungu sana tu, nashukuru Mungu.
Uzima upo lakini mama. Heri. Umefunga lakini. Chungu cha ngapi leo Mama Boko?
Mi sihesabu viungo, mi nafunga mpaka itapoishia, hata vikiwa viungo 40 naendelea tu kufunga.
Ah, Mama Boko. Ah ah. Wewe unaendelea. Bwana Maboko, umeyasikia huko mitandaoni anaoendelea Maboko?
Yepi yepi sija.
Eh? Baadhi ya wachezaji wa Simba kufungiwa bwana. Kuna watu wanaonekana kama hawajatendewa haki baada ya kuona hii adhabu kutoka TFF ambayo imefanyika.
Nasikia hii ya Selemani Mwalimu. Hii nimeisikia. Unajua mimi sio msikilizaji sana, lakini mtu anaposema nasikia.
Mnasemaje wana Simba? Selemani Mwalimu amefungiwa.
Tuseme nini sasa? Tuseme nini wakati kitu kimeamuliwa? Sasa mimi nitasema nini? Labda wenyewe wameona hajafanya jambo la haki au kakosea, wakaamua kumfungia. Mbona Rushaini si Rushaina akumfanyia kitu mtu makusudi, mbona aliomba msamaha na hajafanya kusudi?
Ndio.
Na hata Selemani naye hakufanya kusudi, ila wameamua.
Ndio.
Sasa wakishaamua baba, unavoniuliza mimi unafikiri nitajibu vipi?
Eh?
Unavoniuliza mimi baba, unadhani mimi nitajibu vipi? Wakati wenyewe wameangalia, wakubwa wametizama, wanaojua soka wakaamua kumfungia. Mimi sina la kusema.
Mama Boko, tuzungumze kuhusiana na lile goli ambalo alifunga Selemani Mwalimu siku ya dabi. Wewe kwa upande wako unasemaje?
Kwa upande wangu mimi naliona halali, na yote hiyo gele ndio maana wakamfungia.
Eh?
Yote hiyo gele ndio maana wakaamua. Kwa nini wasimfungie tu kule kule siku alivyofanya hilo swala, wamekuja kumfungia baada ya kumaliza mechi hii ya dabi?
Eh. Ah ah.
Ni gele yote hiyo. Mimi kwa mfano nasema kwa uangaliaji wangu mimi naona ni gele na wamemuonea, kwa sababu ilitakiwa adhabu itolewe wakati kitendo alichokifanya kule.
Eh.
Imekuwaje amemaliza huku na kupiga goli, goli limekataliwa na kumfungia kuongeza sababu za kule. Mimi naona wamemuonea.
Wamemuonea Selemani Mwalimu.
Mwanangu wamemuonea.
Ah ah. Lakini pia Ally Kamwe jana amezungumza akasema ya kwamba kile ambacho wanachokifahamu wao halikuwa goli halali, lakini wana Simba baada ya kutoka bandarini kufika mpaka hapo, shangwe na nderemo wakaweka kwa ajili ya kutoa sare dhidi ya Young Africans. Eti ni kweli mlifanya sherehe?
Sisi hatukufanya sherehe kwa sababu eti tumesherehekea kutoa sare. Sio kweli. Sisi tumesherehekea kutokana na viwango vya wachezaji wetu ni vizuri, tunasonga mbele, ndio sherehe tulikuwa tunaisherehekea.
Ndio.
Hatujasherehekea sare sisi.
Ah.
Tumesherehekea wachezaji wetu wanajitahidi, wanacheza vizuri. Kwa hiyo tukawasherehekea kwa sababu nadhani unajua tulikotokea kote tulipata tabu sana kwa sababu ya wachezaji.
Ndio. Eh. Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu katusaidia, dirisha dogo wamechukuliwa wachezaji kama wale, wamecheza vizuri. Kwa hiyo sisi tumesherehekea wachezaji wetu kucheza vizuri. Wao wanaosema sisi tumesherehekea sare sio kweli. Hatujasherehekea sare. Tumesherehekea kwamba tumejipata, tuna wachezaji wazuri wenye nguvu.
Bwana Maboko, tuzungumzie mimi nisalie hapo hapo kwenye barua ambayo imetolewa na TFF. Simba Sports Club jumla imepigwa takriban milioni 22 fine. Unaona hii ni haki kwa upande wako kwa Simba Sports Club pekee kupigwa faini kama hii?
Faini ya nini? Ana mimi sielewi.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo Simba wamefanyiwa. Faini ya shilingi milioni 1 kapigwa mwanao Duchu Kameta kwa kosa la kumwagia baadhi ya vimiminikali katika eneo zima la uwanja. Tuanzie hapo.
Hiyo sio kweli. Mimi kwa sababu sijamuona. Hiyo sio kweli jamani, kwa kusema sisi wanatuonea. Mbona Yanga kuna mambo mengi wanayoyafanya na yanaonekana, wananunua magoli, wananunua mechi, wananunua kila kitu. Mbona hata siku moja hatujasikia wamepigwa faini au wamefanya nini? Na wanafanya uchawi unaonekana kabisa.
Young Africans.
Mbona hata wana mambo mengi, wanafanya vitu vingi uwanjani, wanafanya kwenye vyumba vya wachezaji wa Simba mambo mengi, wananyang'anya mafunguo, wamefanya matukio kibao Zanzibar. Mbona hatuoni sisi wafungiwe? Iweje waje wafungiwe wachezaji wetu wakati wao wana mambo chungu nzima na yanajulikana? Mbona hata siku moja hatujasikia wamepigwa faini au wamefungiwa?
Kwa hiyo kwa maana hiyo Simba kuna namna mnaonewa.
Tunaonewa. Tunaonewa sana. Yanga wananunua magoli, wananunua mechi, Wananunua timu, wanafanya mambo yao uwanjani, mpaka vyumba vya wachezaji wetu wanafanya mambo yao, lakini hata siku moja wazi wazi wanaonekana washafanya fujo kibao taifa, wapi wanafanya fujo kibao, lakini hatujasikia hata siku moja wamefungiwa au wametozwa faini.
Ndio.
Sisi tu kwa sababu gani?
Nyie tu
Kwa sababu gani?
hapo tabidi tujiulize,
Au wao hawaonekani au wao hawawaoni?
au hizo kamati zina vinasaba na Young Africans?
Nahisi labda si unajua timu kubwa Yanga, maana timu kubwa ile,
Unahisi Yanga na Simba ipi timu kubwa?
timu kubwa wao Yanga, si wanafanya wanavyotaka na hawafanyi lolote.
Kumbe kuna vinasaba vinaendelea.
Wanafanya vyovyote lakini hawafanyiwi lolote.
Mama Boko, katika dirisha hili ambalo limesajiliwa la Simba Sports Club, wachezaji gani ambao kila unapowaona wakiwa uwanjani unajihisi kabisa Mama Boko mimi natamba na Simba yao?
Mimi kwa kweli sichagui wachezaji kwa sababu hata hawa tuliotoka nao mwanzo ndio maana wakabaki wanaweza, ila na hawa tulioongezewa, yani nimewapenda sana na wananifurahisha sana wanangu.
Nani anakukosha kati yao?
Yani kwanza Semfuko ananifurahisha, Duchu ananifurahisha, Chasambi ndo usiseme, Kagoma ndo mama mama. Yani wote mimi wananifurahisha. Na huyu mzungu sijui mzungu Roshani sijui kapewa gari ya kutembelea naye pia Loemba sijui Luemba ananifurahisha sana na ananifurahisha sana na nimefurahi sana juzi narudi Zanzibar, nimekaa na wanangu kwenye boti, wamenifurahisha, nimewapenda na wapenda mpaka kesho.
Rushaini. Huyo Loemba huyo. Ino Loemba anakukosha.
Nimekaa nao wanangu.
Umekaa nao lakini wamekuokotesha Maboko.
He, wale tena usiseme, wamenipa hela wote. Wote wamenipa hela. Yaani ukiangalia mpaka na Musa Kamara tunaondoka Zanzibar, nilikuwa naye kanipa hela sana.
Wamekuokotesha.
Yaani nawashukuru sana wanangu, hawana hiana, wananielewa kama mimi Mama Boko mama yao, wananiheshimu na wananipenda.
Ndio.
Kwa hiyo nawapenda watoto zangu wachezaji wote, nawapenda kwa kweli, sina ninayembagua. Yeah.
Vipi kwa upande wa Young Africans? Ndugu zako umewaona?
Yeah. Ndugu zangu nimewaona.
Majirani. Umewaona? Uliwaona mechi dhidi ya Singida?
Nimewaona, nimewasikia, sikuangalia.
Ukuangalia. Vipi, mnasemaje mbio za ubingwa? Simba mpo au bado ndo tayari mguu mmoja mnachemea?
Sisi subiri na sisi mechi zetu hizi tatu tunazoenda kucheza huko Singida, huko Arusha na hapo Mwanza.
Mnachukua alama lakini
Zote tunachukua.
Maboko.
Sina kuambia mimi, wewe utanisikia mimi. Zote tunachukua alama.
Zote 9 zote mnarudi nazo nyumbani.
Tunabeba zote na tumejiandaa, tunaenda kwa nguvu za Mungu, tunarudi nazo alama zote.
Vipi safari ya ubingwa? Mnaiona Simba kuchukua ubingwa pengine msimu huu?
Klabu bingwa.
Ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Ubingwa wa ligi. Tunachukua.
Maboko.
Tunachukua, mimi nakwambia. Kwa wachezaji hawa tuliokuwa nao, ubingwa unaenda.
Loemba, ulikiona kitobo alichokipiga mwanao? Mwanao kapigwa tobo juzi kwenye dabi.
Nani?
Si Mohamed Hussein alipigwa na Kapombe.
Mimi Mohamed Hussein sasa hivi usiniambie, sina hata mzuka naye. Sina mzuka naye.
Kwa nini sasa Maboko wakati alikuwa mwanao yule?
Sina.
Umeokota sana huyo Maboko.
Kashanitoka sasa hivi.
Umeokota lakini sana.
Kashanitoka sana.
Umeokota lakini.
Kanipa. Kusema kweli hela alikuwa ananipa. Simtumii dhambi. Hela nilikuwa na shida yangu nampigia ananipa. Ila lazima nikasirike kwa sababu kaenda kule.
Anakusaidia. Kwa hiyo wewe umemkasirikia kwa sababu kaenda kule. Lakini si ndo kaenda kutafuta maisha.
Ndio hivyo, ila kaniuzi. Kaniuzi.
Wewe hujafurahia ugali wake kwenda kuupata kule?
Nafurahi ugali kupata kule, hata Simba angepata ugali. Kwa nikaanza miaka mingapi Simba?
Mingi sana.
Sikapata ugali, kapata mafanikio. Lakini sasa mimi kaniuzi tu kwenda kule. Bora hata angeenda timu nyingine yoyote.
Tangu ameenda kule mara ya mwisho lini kumpigia simu?
Sijampigia bado.
Bado hujawahi kumpigia.
Sijampigia na namba zake ninazo lakini sijampigia.
Mara ya mwisho kumpigia simu Ally Kamwe ilikuwa lini?
Ally Kamwe nampigiaga mwanangu sana yule.
Mwanao yule. Nampigiaga simu naongea.
Ally Kamwe mimi sina ubaya naye kwa kweli.
Hauna ubaya naye. Vipi Dickson Job? Mwanao Job.
Job. Mimi pale nampenda Kibwana Shomari.
Kibwana. Yanga nzima wanampenda Kibwana.
Kibwana Shomari.
Kwa nini Kibwana Shomari mamangu? Uende ukawa na sababu pengine.
Nampenda tu mtaratibu, ana heshima
Mstaarabu.
sana.
Au sababu unaokota.
Hapana, hata siku moja hata namba zake sina.
Ila unampenda tu ustaarabu wake, heshima yake.
Nampenda mstaarabu.
Vipi Diarra, ushakutana naye?
Diarra pia namba zake sina.
Ushakutana naye?
Hapana.
Ila anacheza vizuri.
Sasa nitamsifu baya, si ana daka?
Siwezi kumsifu vibaya kwa sababu anadaka.
Lakini football anaipiga vizuri.
Anaweza.
Nani pale kwa Young Africans unamkubali kupita maelezo?
Pale. Si ndio nimekwambia huyo huyo tu.
Nani? Kibwana Shomari. Wengine wote kina Pacome?
Au sina mzuka nao. Sina mzuka nao. Hawajaniingia ingia kwenye akili zangu.
Wanachokicheza lakini unakielewa.
Wanacheza. Siwezi kuwabeza.
Mpira wanacheza, hauwezi kuwabeza.
Wanacheza.
Ila football wanacheza. Pengine unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba sina la kuambia kwa sababu wote sasa hivi mashabiki wamesharudi, wako upande wa kwenye Simba yetu. Wale walikuwa wanakasirika kasirika, sasa hivi furaha zimewajia. Wa kwanza kwanza kama mimi baba, nataka nikwambie kweli, mimi unavyoniona hivi sina uwezo, sina pesa, lakini shangaa kila safari mimi naenda ninavyopenda Simba. Kila safari lazima niende. Kama hivi ninavyokuambia, nauli nilolipa ya kwenda huko sijui Mwanza wapi wapi, wale unichangia watoto juzi kwenye boti, ndio nimelipa nauli ya kwenda safari hizo, sifichi.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa?
Nawashukuru sana. Mashabiki nawaambia wote tujikusanye jamani, twendeni tuifuatilie timu yetu, tufuatilie wachezaji wetu, tuwapende, tusiwabeza. Mchezaji akikosea kidogo tusiwe na ile hasira ya kusema sema au kufoka foka, tuwarekebishe tu, warekebishike, tuangalie boli letu wote, Simba tuupende, mpira wetu tuupende.
Naiana.
Ndio naambia mashabiki kama hivi safari hizi zilizokuwepo zote tatu wajitahidi. Najitahidi mimi mzee kwenda safari zote, nadhani watu wananiona. Naomba na wasichana wanangu wajitahidi, twendeni kwenye safari.
Sawa sawa Maboko. Shukrani sana Maboko.
Tukaisifu timu yetu.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Asante.
Nimefunga lakini sina futari hivyo.
Hauna futari? Inshallah nakuokotesha.
Haya.